To the whispers of the falling leaves.
Tarumbeta ya mwana
Look at the glitter on the empty streets. There comes an autumn day
itakapolia mara
again.
itakapo.
Summer
Pambazuka nao
I get another shiver with the kiss of wind. There comes an autumn day again.
Na vile vile nitachukua nafasi hii kuwatambulisha ambao wako mbele yenu watakaoongoza ibada hii.
Summer ghosted.
Labda nianze tu kwa kusema kwamba marehemu MNGEREZA alikuwa ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Kisabato, kanisa la Luguruni, yeye na familia yake. Ni mchungaji Alex Mabwae ambaye ndiye mchungaji wa kanisa la Kiadventista la Kisabato mtaa wa Kibamba. Awali ya yote niseme tu kanisa liko katika majonzi makubwa, lakini linafarijika sana ushirikiano mliotupatia viongozi wa serikali pamoja majirani na wananchi kwa ujumla, ambao kwa namna moja au nyingine wanamfahamu marehemu MNGEREZA. Labda tu nimtambulishe Dr. Ishengoma ambaye ni kwa niaba ya serikali asimame tu na kutupungia mkono. Nakushukuru sana kwa ushirikiano unaotupatia katika safari hii yote ya kumpumzisha mwenzetu marehemu MNGEREZA wa eneo hili la Kibamba. Sijui, nafikiri yuko miongoni mwetu, asimame atupungie mkono. Tunakushukuru sana kwa kuwepo kwako na ushirikiano unaotupatia katika kipindi hiki cha majonzi. Basi baada ya kutoa neno hili la utangulizi, kama nilivyosema mbele yetu ni mchungaji Alex Mwabai akiwa ameongozana na mzee kiongozi wa kanisa la Luguruni, na mimi mwenyewe anaitwa Dr. Kiangi, na mimi mwenyewe naitwa Injinia Kisaka, ni mzee kiongozi wa kanisa la Kibamba. Basi kwa ajili ya kuanza ibada hii kwa unyenyekevu kabisa, wote tusimame tuimbe wimbo namba 160.
It's raining on the river and on the apple tree.
Tarumbeta ya mwana itakapolia mara
With the kiss of
itakapopambazuka,
Nao waki watakapokusanyika, majina yaitwapo, majina yaitwapo, majina yaitwapo, Majina yaitwapo niwepo.
Another autumn day, oh summer you've been ghosted.
Mungu wetu uishie mahali pa juu sana mbinguni, tuanze kwa kulisifu jina lako kwa ukuu wako na mengi mema uliyotutendea. Hakika fadhila zako ni za milele. Tazama, umekuwa pamoja nasi toka kadhia hii tupate kule Dodoma, lakini umewalinda na kuwaongoza wafiwa na wote walioandamana nao umewafikisha salama hapa. Tunasema jina lako na lizidi kuinuliwa. Sasa Baba, tunapata neno la faraja. Hebu katutie nguvu haya yatakayonenwa pamoja na mchungaji Alex Magwae, basi Baba yakapate nafasi katika mioyo yetu, ili tudumu tukiwa tunapata faraja kutoka kwako, lakini uongozi ukawe pamoja nasi, ikiwa ni pamoja na familia na wote kwa ujumla wetu. Baba, tunasema asante sana. Basi tunanyamaza tukijua kwamba utanena pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo, amen.
The autumn breeze, summer you've been ghosted.
Na wakati wote nitakuwa na somo fupi lenye kichwa kinachosema Yesu ni nani kwako. Watu wengi wameandika vitabu vingi sana. Wengine wameandika vitabu vya biashara, wengine wameandika vitabu vya ufugaji,
Listen to the whispers
wengine wameandika kila aina ya vitabu, vimejaa tele. Hata ukienda maktaba ya taifa utakuta vitabu vimejaa, na waandishi bado wanaendelea kuandika. Kila kukicha vitabu vinaandikwa, na elimu inavyozidi kuongezeka, vya zamani vinaonekana havina maana sana, maana ulimwengu nao unaendelea kuboreshwa na maana.
Summer you've been ghosted.
Mimi ninapenda kitabu kimoja kinaitwa Biblia. Ni kitabu kisichopitwa na wakati. Ni kitabu ambacho kimeandika habari zisizokuwa na expiry date. Ni kitabu ambacho tangu kiandikwe mpaka leo bado ni kipya kila siku. Ni kitabu ambacho kimeandikwa na wasomi, ni kitabu ambacho kimeandikwa na wasiosoma, ni kitabu ambacho kimeandikwa na maprofesa, ni kitabu ambacho kimeandikwa na madaktari, ni kitabu ambacho kimeandikwa na madaktari ambao si professional, ni kitabu kilichoandikwa na wakulima, ni kitabu ambacho kimeandikwa hata na wavuvi. Kwenye Homo habilis akawa Homo sapiens, ndipo akawa mwanadamu. Swali ni kwamba hao nyani walitoka wapi? Ndio pointi yangu ya msingi. Na hao nyani walitoka wapi? Je, viumbe vingine kama mwanadamu alikuwa nyani, mbona mpaka leo tena nyani hawabadiliki wakawa mwanadamu? Lakini Biblia ndiyo inaniambia ya kwamba Mwanzo 1 fungu la kwanza inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Mungu anajitambulisha mwenyewe ya kwamba yeye ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Kumbe ananiambia mbingu tunayoiona ameiumba yeye, nchi tunazoziona ameziweka yeye, na anaeleza vitu vyote vilivyo katika ulimwengu huu vimeumbwa na yeye, na mwanadamu ameumbwa na Mungu. Tena akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Kumbe mwanadamu ni tofauti na wanyama. Nimeumbwa kwa mfano wa Mungu, umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndio maana uko tofauti na wanyama, ndio maana uko tofauti na wadudu wengine. Umeumbwa kwa mfano wa sura ya Mungu. Na akasema wakawa ni watawala wa wanyama na vyote vilivyomo. Ndio maana leo una utashi ni tofauti na mnyama. Mnyama hajui chochote, atalala mahali popote, lakini mwanadamu ni tofauti. Awe ni mzungu, awe ni Mwafrika, awe ni Muhindi, awe ni Mbuda, sio awe ni wawapi, ni tofauti. Huyu ni mwanadamu aliyeumbwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na